What's so good? Karibu sana kwenye DS kama kawa, karibu pia kwenye Get to Know. Na sasa hivi nataka nikujuze kuhusiana na story nyingine noma ambayo imeteka vichwa vya habari pamoja na blogs mbalimbali duniani. Tumeona kipindi hichi kuna vitu vingi vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ilitoka listi ya rappers maalum, yani rappers wa muda wote ambao ni maarufu sana duniani, na baadhi ya rappers wengine wakawa wanaikashifu hiyo listi, au sio? Lakini jana tumeona Timbaland pia ametoa listi ya producers 50 wakali duniani kwa muda wote, na yeye mwenyewe akiwemo ndani, lakini alimweka Dr. Dre pamoja na DJ Mustard. Watu wakawa na maswali mengine pia, wametumia vigezo gani kupanga listi hiyo na nini na michongo kibao. Sasa tunajua kuna wakali wengi ambao mnawakubali kwenye jamii. Kama wewe sasa hivi ukiambiwa utaje list ya rappers wakali duniani, kuna rappers wako ambao unawapa kipaumbele kama wanne watano na vitu vingine kibao. Sasa Uncle Snoop, Snoop Dogg kwenye mahojiano na Nick Cannon kupitia Power 106, Snoop ametaja rapper wakali ambao walimsaidia pia kupata maujuzi, au sio? Alianza kumtaja Slick Ricky kwamba ni rapa mkali na alimsaidia ma skills mengi sana kwenye rap. Akafuatia na Ice Cube kwamba ni rapa mkali pia, alimtaja Rakim, alafu kisha namba 4 akamweka Big Daddy Kane na KRS-One, au sio? Au ni rappers watano kwa upande wa Snoop Dogg ambao wamefanya vizuri kinoma. Na Snoop amekuja na albamu yake ambayo inafahamika kama I Wanna Thank Me, ambayo amewapa shavu wakali wengine kibao kama Chris Brown wa G, Wiz Khalifa pamoja na Trey Songz na wengine kibao. Kuna Swizz Beatz pia ndani, DJ Mustard na wengine kibao.